Miaka mingapi?
Mwenye miaka 33 na kaka yangu mwenye miaka 40 na kama na 8 anaitwa Hamza Juma Omari Mautila,
Anaitwa nani kakako huyo aliyekimbia? Na huyo aliyeua anaitwa nani? Na miaka mingapi?
anaitwa Hamza
Hamza. Osam nani?
Osamu Juma, Osamu Hamza ana miaka kama 27.
Ana miaka mingapi? Ah, okay.
Ehe,
Na mjajua chanzo cha tukio hili?
sijajua chanzo cha tukio hilo, sitaki uongo.
Wala hakuja kuwa na ugomvi wowote.
Hakuja kuwa na ugomvi wa aina yote.
Inadaiwa huyu kijana alikuwa Afrika Kusini na amerejea miezi 6 iliyopita.
Alijaieme miezi 6 Afrika Kusini, akaja hapa kwanza tulimpeleka polisi. Baada ya kumpeleka polisi, mama yake ndio alomchukulia dhamana. Nasema kwa Mwanamisi anaishi Chanika.
Ambaye anaishi wapi mama?
Chanika amchukulia dhamana akatoka. Baada ya kutoka ndio akaanza fujo hivi.
Kwa nini mlipeleka polisi?
Na alipelekwa polisi kwa sababu gani?
Alikuwa wapangaji na baba yake, alikuwa waelewani.
Haelewani na baba yake.
Okay.
Kisa nini?
Kisa anagombania chumba cha baba yake kile pale, anasema hii nyumba kanilisisha babu yangu. Babu yangu. Kati sisi tulikuwa tupo wanane katika ukoo wetu. Wenzetu wao ndio wametangulia mbele za haki. Na hii nyumba babu yake azamisha, yeye alikuwa Afrika Kusini na babu yake hajamzika, ambayo anahuzunisha maiti sisi na ndugu zetu.
Kuna taarifa kwamba alikuwa anatumatuma hela si kwa wazazi wake.
Hajatuma hata senti tano, hajamtumia babake mzazi wala bibi yake wala ndugu aina yoyote zaidi ya mama yake mzazi Mwanamisi. Na
Na kuna taarifa kwamba alikuwa anauza biashara ya bangi, ni kweli?
alikuwa anauza biashara ya bange, ni kweli, kataa, akakasirika.
Baba yake alipoongea naye ndo akakasirika. Kutokea watu wa kutusaidia ripoti hapa ndani
Poleni sana. Poleni sana.
Na
Asante.
Na
baba yake labda hakuwahi kukupa malalamiko yoyote kwamba mwanangu tangu amerudi amekuwa hivi, amekuwa hivi, hajawahi.
au uje tuwekee kitandani.
Hajawahi kunipa malalamiko. Sisi tukija hapa tunamkuta kichwa chake sio vizuri, anafanya fanya kuangalia kama kule uani kajenga vibanda ambayo visioeleweka pasipokuwa na sababu.
Lakini tangu unamjua utoto wake mpaka sasa hivi.
Utoto wake alikuwa ni mstaarabu na alikuwa haipo kama hivi.
sawa. Sasa hiki chumba mlikikutaje? Maana tunajua kimili ilikuwepo pale. Huku ndani mlikutaje? Sio kuna damu, sio kuna nini?
Hiki chumba mimi sijakuwepo, sitaki uongo. Mimi ni dada yake,
Kisoelewa kule kwangu
Dada ya nani?
dada wa marehemu. Kwa kumuua kaka yangu wote wawili, nataka sheria ifate mkondo wake. Sheria ifate mkondo wake kwa sababu walikuwa hawana hatia aina yoyote na kuwafukia ambayo pasipokuwa kuhusika.
pale nje tu kipo pale pale.
Mimi nataka serikali ifate mkondo wake, isimwachilie yule mtu, na yeye ikibidi ahukumiwe anyongwe.
Na unaishi wapi wewe mama?
Mimi naishi Mwananyamala Kisiwani.
Unajua sababu iliyopelekea tukio hili?
Mimi wala sijui sababu iliyotokewa. Mimi naishi Kigamboni. Nikapigiwa simu huku kuna Osam amechimba shimo kubwa. Nikasema hilo shimo la nini? Akasema wewe njoo utakuja kuliona. Mimi nikasema sawa nitakuja. Nimetoka Kigamboni saa 7 ya usiku mpaka huku nikafika saa 7 sijui na dakika 30. Saa 7 na dakika 30 nikafika hapa. Kuja hapa nikakuta kuna mwanangu anaitwa Alidi Ndurute ndiyo ambayo alioshughulikia hilo tatizo. Akanipigia, mama njoo haraka sana iwezekanavyo. Mimi nikaja. Kuja hapa mwanangu Alidi Ndurute akampigia mjumbe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sele. Sele ndo alipokuja akapigia polisi. Polisi ndo kuja tukajazana hapo na polisi wakaniambia leo hatuwezi kufukua mwili, inabidi kesho asubuhi zoezi tutalifanya. Na sisi tukafanya haya. Mama yetu mama.